Mapato ya serikali hayawezi kufikiwa. Lakini eneo la pili ambalo tumefanyia uchambuzi ni kujaribu kuangalia fedha za bajeti ya mwaka 2024/25 zinakwenda wapi. Kwa mwaka wa fedha 2024/25 serikali imepanga kutumia trilioni 49.34. Mgawanyo wa matumizi wa fedha za serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25 unaonyesha kuwa trilioni 34.6 imetengwa kwa ajili ya mishahara, posho, magari, kununua magari, misafara ya viongozi, chai na kuhudumia deni la taifa, ambao ni 70% ya fedha zote za bajeti. Wakati miradi ya barabara, mikopo ya wanafunzi, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa madarasa, madawa hospitalini, huduma za maji, pembejeo za kilimo, mambo haya yote yametengewa trilioni 14.75, sawa na 30% ya bajeti yote. Ambapo hii maana yake kwenye kila shilingi 1000 ambayo tunakwenda kuipata kwa kuminyana hali na hali ngumu tulizokuwa nazo, tunakwenda kuipata kwa kukopa tena mikopo ya kausha damu, yaani mikopo yenye riba kubwa, mikopo ya kibiashara. Tukishapata hiyo 1000, shilingi 700 tunakwenda kuhudumia serikali yetu, tunakwenda kuhudumia viongozi wetu, posho zao, na shilingi 300 ndio inapelekwa kwa wananchi.